Kama umewahi kutoa ujauzito kwa kutumia vyuma, yaani ulienda hospitalini ukaingiziwa vyuma kutoa ujauzito na kwa sasa hivi haupati ujauzito, inawezekana jambo hili limesha kutokea tayari, na kama limesha kutokea huwa ni ngumu sana kupata ujauzito, inawezekana ukawa mgumba kabisa. Unapokuwa unaingiziwa vyuma kutoa ujauzito, kuna uwezekano wa kukwangua mji wa mimba ukabaki na makovu au kugusa ile mirija ya uzazi ikakwanguliwa na kubaki na majeraha au makovu ambayo yanaweza kusababisha kushindwa kupita kwa mayai kutoka kwenye ovari kuja kwenye fallopian, au mji wa mimba ukiwa na makovu na majeraha, huwa ni ngumu sana kufanya kazi kwa kawaida na kusababisha wewe kushika ujauzito. Sasa sikiliza kwa makini, kama ulishawahi kutoa ujauzito kwa kutumia vyuma na leo haupati ujauzito, basi nikushauri ukafanye uchunguzi kwenye mirija pamoja na mji wa mimba ili kubaini inawezekana ulipata tatizo la makovu ambayo yanakupelekea leo hii haupati ujauzito. Au ukipendeza zaidi, basi chukua namba yangu tuwasiliane, nikupe utaratibu wa kuweza kupata tiba ambayo itakusaidia kurejesha mfumo wako wa uzazi kawaida pamoja na mirija yako ya uzazi kuwa vizuri na kushika ujauzito.